Waziri wa Afya ambaye ni mbunge wa jimbo la Tanga, Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu amezindua jukwaa la wanawake wilaya ya Tanga na kulitaka jukwaa hilo kulea na kusimamia vizuri makundi ya wanawake walio katika ngazi ya tarafa, kata na mitaa.
Na kwa upande wa jukwaa, nadhani mwenyekiti aliyemaliza muda wake dada Aziza na katibu wanajua kila shughuli ya jukwaa nimekuwa nikishiriki pamoja, na kila mwaka siku ya wanawake duniani kwa upande wa jiji la Tanga nimekuwa ndiyo sehemu ya wadhamini wakuu wa kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo nakushukuru sana mstahiki meya na mkurugenzi, kwa sababu kwa kweli mimi ni jukwaa na jukwaa niko nao pamoja. Leo tunazindua jukwaa hili. Mwenyekiti na timu yako sitawaacha, nitaendelea kufanya kazi kwa karibu nanyi katika kuhakikisha tunajiinua kiuchumi, kwa sababu kwa kweli mwanamke tunasema sawa, baba ndiyo kichwa cha familia, lakini basi mwanamke ndiyo shingo. Bila shingo kichwa hakiwezi kuwepo. Jipange, na pa kuanzia ni jukwaa la kata, si ndio jamani? Mimi nadhani ili sasa kuwe na uendelevu wa vikundi na watu wasimamiane, tuwatumie hili jukwaa la kata kwa ngazi ya kata. Kata ndio kama wao kama ndio wana sijui wana recommend au wanahamasisha, watasema ndio, maana hawa ndio wanajua kwenye kata tunajuana sisi. Hili litatuondolea mambo ya vikundi feki. Nimeenda kwenye jukwaa kwa sababu entry point rahisi kuanzisha hili jukwaa ili apate jukwaa au mfumo rasmi wa kuwawezesha wanawake kiuchumi. Kwa mimi naamini kabisa jukwaa hili la wilaya litalea majukwaa ya kata zote 27.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa jiji la Tanga, Mheshimiwa Abrahman Shiloow amesema kuwa serikali ina nia thabiti ya kuwawezesha wanawake kiuchumi, kielimu na sasa jiji la Tanga lina majukwaa 27, huku mkurugenzi wa jiji la Tanga Dr. Frederick Sagamiko akaeleza fursa za mikopo ya 10% ndani ya jiji la Tanga ambapo bilioni 1 zimetengwa kwa ajili ya wanawake.
Serikali ina nia nzuri, nia thabiti kabisa katika kuunda majukwaa haya ya kuwawezesha wanawake kiuchumi, kielimu na katika nyanja zote. Maana yake kwamba sasa tuna majukwaa 27 kwenye kila kata, na kila jukwaa linatakiwa sasa lipate elimu ya kutosha jinsi ya kuwasaidia wanawake katika maeneo yenu katika masuala ya elimu, elimu ya afya, elimu ya mazingira, elimu ya uchumi na elimu nyingine zote. Niwaombe tuondoshe dhana potofu kwamba yanapoundwa majukwaa ya aina hii basi kuna upatikanaji wa fedha. Fedha inaweza ikapatikana by the way, lakini kinachopatikana kikubwa ni kuwezeshwa kielimu na kujitambua, wajibu wako kama mwanamke, wajibu wako kama mkazi wa Tanga, wajibu wako kama mkazi wa mtaa husika, kata husika, wajibu wako kama Mtanzania, ili tuweze kuwasaidia Watanzania waliokuwa wengi waweze kuelewa dhana ya serikali yetu kuwawezesha wanawake na kuwajengea uwezo kiuchumi na kuwapa maarifa ya kutosha ili waweze kutawala na kuyasimamia mazingira yao.
Nikuhakikishie ushiriki wa wanawake katika shughuli za maendeleo kwa jiji letu la Tanga ni mkubwa sana na unapaswa kuungwa mkono. Tunaamini kwamba tukio hili unalokuja kulifanya leo, na ukizingatia pia Mheshimiwa Rais ameruhusu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mikopo ya 10% ambayo kina mama ni walengwa, ni sawasawa na kufanya maandalizi na kuandaa kina mama haya kushiriki kikamilifu katika shughuli zetu za kiuchumi kwa jiji letu la Tanga. Sisi takribani hadi wakati huo utakaofika tutakuwa na takribani zaidi ya bilioni 1.5 ambayo itakuwa kwa ajili ya kina mama. Hiyo itakuwa kwa ajili ya kina mama. Kwa hiyo tunaamini kwamba jukwaa hili litakuwa platform mahususi kabisa kwa ajili ya kuandaa vikundi vya uhakika vitakavyoshiriki katika uchumi wa kujenga jiji letu la Tanga.
Naye Aziza Ramadhani, mwenyekiti mstaafu wa Jukwaa la Wanawake, amewashukuru wanawake kwa kumchagua kwa kipindi cha miaka 6 ya uongozi wake, huku mwenyekiti mpya Rahma Francis amewataka wanawake kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha fursa za kiuchumi zinawafikia wanawake wote wa jiji la Tanga.
Nimefurahishwa na kumwachia mtu ambaye namjua, tunafahamiana utendaji wetu wa kazi. Lakini namshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndo aliletaga ile jukwaa. Alivyolileta lilikuwa bado hatujapata hata mwongozo. Tukaona kwamba tulipokee, tulisimamie na tulitekeleze. Tulisimamia, tukalitekeleza hadi leo tulifikia. Lakini tunajua kabisa wanawake ni watu wa umoja. Tumefanya kazi zetu kwa pamoja kuanzia kata zote nilikwenda kwa ajili ya usimamizi wa uchaguzi na tukapata kata zote 27 na mpaka tukafika kwenye wilaya.
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa wanawake wenzangu kwa kuniamini na kuniona kwamba ninafaa. Lakini kubwa kabisa niseme kwamba ninakwenda sasa kufanya kazi kwa sababu nimepewa hiki kijiti na dhamana hii ili nikafanye kazi. Naahidi kwa kuona kwamba lazima nikapambane na tutafikia wanawake wengi kwa sababu tunaamini fursa kubwa ya wanawake na mtaji mkubwa wa wanawake uko chini. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunawatafuta wanawake, lazima tutoke twende tukahangaike na wanawake ambao tunajua kabisa wataweza kusimama na tutaweza kwenda nao pamoja kwa kile tunachokikusudia. Lakini tutakwenda kutafuta fursa mbalimbali ambazo tunaona kabisa katika halmashauri ya jiji la Tanga zinatangazwa fursa za mikopo. Kwa hiyo jukumu letu sisi sasa kama viongozi ni kuenda kuongea na wanawake na kuona kwamba sasa tunawafikia katika hali kubwa sana.
Angalia.
Mimi niseme tu kwamba katika hili nitapambana na lazima nitasimama na wanawake kwa ajili ya kuona kwamba wote wanasimama katika hali ya kujipambanua katika mambo ya kiuchumi, kibiashara na hata kuwawezesha kufikia katika lengo ambalo wanalolihitaji.
Kwa mujibu wa kanuni ya Jukwaa la Wanawake, uongozi huo utadumu madarakani kwa kipindi cha miaka 3. Pamela Chaula, Tanga TV.